Usilie, yani kulia tunaenda kulia home, sio hapa. Hem, jikaze hapa jikaze. Usilie, kaa hapa kwanza, tulia kwanza.
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021, sorry, tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 11, marehemu akiwa kwenye kijiwe chake cha Coco Beach alipakia abiria wawili wakiwa na mabegi mgongoni na kuelekea kusikojulikana. Bodaboda wenzake walifuatilia na baadaye ndio walipopata mwili wa marehemu na kutujulisha sisi polisi, ambao tulikwenda kwenye eneo la tukio. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula kwa ajili ya kuhifadhi na kusubiri kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu. Leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022 pia tumepokea taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Mohamed Juma Mohamed, ambaye pia ni mwendesha pikipiki mkazi wa Ligula C. Hata hivyo, mpaka sasa hivi timu ya upelelezi bado iko kwenye eneo la tukio ili kusudi kuniletea taarifa iliyokamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linaendelea kufanya doria, misako na pia tunapita katika vijiwe vya bodaboda kuwaelimisha, kuwatambua abiria ambao ni wema na ambao sio wazuri, ili kusudi wasipakie watu wabaya, ili kusudi wanaweza kuwafanyia mauaji.
Bwana, sisi tulipotelewa na mwenzetu bodaboda anaitwa Mohamed Juma almaarufu jina lake tulikuwa tunapenda kumuita Bandedi. Siku ambayo alipotea ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 11 mishale ya saa 11. Alikuwa amewapakia watu wawili kwenye pikipiki yake na alikuwa ameweza kutoka na kuelekea ambapo sisi tulikuwa hatukufahamu. Baada ya hapo ile siku ilipita siku kimya, lakini mkewe, yani tuseme mpenzi wake, ndo alikuwa ameweza kumpigia rafiki yake, rafiki wa huyu mwenzetu marehemu, na kumpigia akamwambia kwamba bwana, mbona mwenzangu simuoni? Akamjibu labda itakuwa bado anaendelea kupambana kwenye hali ya bodaboda, lakini subiri tu atafanyaje, atarudi. Lakini mpaka ile siku ya pili ya Ijumaa, siku ya tarehe 11 ikawa kimya. Ulipofika asubuhi asubuhi kwenye saa 4 taarifa tulipeana bodaboda wote kwamba bwana mwenzetu jamani haonekani, kwa hiyo tunafanyaje? Kutokana na uongozi wetu si wa bodaboda tukasema bwana jamani tusubirieni mpaka saa 10. Kwa hiyo siku ya pili ya tarehe 12 kama sikosei, kwamba tusubiri tuangalie tunafanyaje, tuone mpaka kwenye saa 10 kama atakuwa amerudi au vipi. Lakini mpaka ile siku ya pili yake mpaka mida ile ya saa 10 mwenzetu hakuweza kutokea. Kwa hiyo si baya cha msingi, kesho yake tena siku ya tatu tulichokaamua sisi asubuhi tukasema tukutane wote bodaboda tuweke kikao, tunafanyaje kwanza process za kumtafuta mwenzetu, kwa sababu hayo matukio ya kupotea kwa bodaboda yalikuwa mpaka huyu mwenzetu kwa nani idadi ya haraka haraka ilikuwa ni mtu kama watatu.